Kuja mchana mchana, anakuja kutaka kuweka dawa nyumbani kwangu. Mtoto mwenyewe ni mdogo sana, eh? Hivyo anashindana na mimi mkubwa, ataniweza jamani? Eh? Yaani mimi namuonea hata huruma huyu mtoto jamani, mtoto mwenyewe jamani bado kabisa.
Mama, vipi mbona unapiga piga tu makelele hapo nje?
Rafiki yako, eh?
Rafiki yangu
Ndiyo. Ina maana rafiki yako mjui?
Sumi.
Huyo huyo anakuja mchana mchana nyumbani kwangu kuanga, tena ni mtoto mdogo sana, eh? Wewe unaona sawa mwanangu, eh? Rafiki yako mchana kweupe.
Yaani ananiambia mamangu ni mchawi, kumbe yeye ndo mchawi. Sasa nakuahidi. Mama, nakuahidi Sumi atajutia kwa haya ambayo alofanya. Na ama zake ama zangu nikutana naye. Asiombe tukutane. Maana ananitafuta. Mara ya kwanza kaniambia wewe ni mchawi. Sijamwamini. Mara ya pili kamfuata kaka, kamwambia wewe ni mchawi. Sijamwamini pia. Kaka kanifuata, kaniambia nimemfuata tena anielewi. Nimempa onyo hajalielewa. Sasa kinachoendelea, mama, utaletewa maiti hapa nyumbani. Na mimi nitaenda kituoni, yeye ataenda mochwari. Nimemaliza. Tuingie ndani, mchezo nitaumaliza mimi.
Kaka, mbona unaonekana kama hauko sawa? Muda wote ni mtu wa mawazo.
Amna mdogo wangu.
Hamna wakati nakukuta hapa umejinamia muda wote.
Ni kweli mdogo wangu, nina mawazo. Mawazo haya yote anasababisha ni mama.
Mama,
Ndiyo. Yaani katika jambo hili mama amekosea. Yaani toka dada Sara apotee hapa nyumbani, nikabaki mimi na wewe, na mimi ndo mtoto wake wa kiume. Sasa yani kuna mambo ambayo ananificha.
mambo gani hayo yanayokuficha wewe? Kuna kitu mama anafanya bila kukushirikisha?
Mdogo wangu, wewe ufahamu, mpaka dakika hii mama hayupo.
Mama hayupo, ameenda wapi?
Mama ameondoka hapa nyumbani, lakini hajaniambia kwamba akaelekea wapi.
Sasa sawa, mama hayupo, ila labda hata alikwambia kama anarudi lini.
Hajaniambia kama narudi lini. Zaidi tu kuniambia kwamba yeye anaenda tu katika mishemishe zake, atarejea. Kinachonumiza zaidi mimi, sisi hapa hatuna ndugu. Usitoshe, yani mama ule umri ambao anao kwa sasa hatakiwi kabisa ni kuwa mbali na sisi. Dada Sara kuondoka, nikasema sasa mimi ndo nimeachiwa majukumu ya kumlea mama na wewe, mimi nipambane ili ninyi mle mvae.
Kweli kaka, lakini kama mama alikwambia atarudi, sisi tukae tu tumsubiri. Inaweza kuwa tukaenda kwenye majukumu yake mwenyewe, kwa anaweza akarejea.
Sawa mdogo wangu, ingia ndani kafanya shughuli zako.
Sawa kaka.
Ukweli mama ananichanganya sana, ila acha niache.
Unaogopa nini sasa? Naona ujio wangu uliokuja nao leo umekutisha sana. Kwa hiyo siku nyingine sitokuja tena hivi.
Sasha, kumbe ni jini.
Ndiyo, mimi ni jini. Mamako alikuwa sahihi sana, lakini wewe hukumsikiliza. Ila siri hii unayo wewe peke yako. Ole wako mwambie mtu mwingine wowote, nitakuua. Alafu mimi nipo kwa ajili yako, nataka nikulinde na watu wabaya. Sitaki wakuzuru wewe, kwa sababu nakupenda sana Kisanga. Na hata ikitokea unapata matatizo Kisanga, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kunusuru maisha yako Kisanga. Kwa hivyo napokuomba, naomba unitunzie siri yangu Kisanga. Mimi naondoka, tutaonana wakati mwingine.
Kisanga mwanangu. Nini mwanangu, mbona sikuelewi?
Hamna kitu mama.
Mbona unapiga kelele peke yako?
Hamna mama, toa hofu, hamna kitu chochote.
Endelea kukaa kimya mpaka ikikufika hapa utaniambia.
Hamna mama.
Kaka, mimi sijafa wala sijapotea kama mnavyodhani. Ni mauzauza tu. Kaka, naomba umwambie mama na mdogo wangu Chiku, mimi bado naishi pale pale kwa mume wangu, lakini naishi kwa shida sana. Naomba mfanye jitihada mnisaidie. Nawategemea sana ndugu zangu.
We kaka, kaka Kifundo. Kaka, mbona unaonekana kama uko sawa?
Amna dada, ni mauzauza tu.
Mauzauza gani unayoongelea wewe?
Ah, dada, ni ndoto tu.
Ah. Basi sawa. Unaonekana umechoka sana. Nenda ndani ukapumzike.
Sawa dada.
Tamu wa uganga nipeni onje. Mkoba ukizidi usiniulize, nipeni. Tamu wa uganga we nipeni onje. Nipe, nipe, nipeni onje. Tamu ukizidi usiniulize, nipeni onje.
Leo nimekuja tena kulizungumzia lile swala.
Sikiliza Sumi nikwambie. Mimi nilikwambiaje kuhusu hayo masuala ya rafiki yako Yosona? Siko tayari kumsaidia kwa lolote.
Kaka, mimi sio muelewa. Yaani bora lile tatizo la kwanza mama yake Sona alikuwa mchawi, lakini hili la sasa ni kubwa zaidi. Yaani huwezi kuamini, kaka yake Sona anaishi na jini.
Jini?
Ndio.
Sasa kama anaishi na jini alafu bado unakuja kuniambia mimi? Mimi ni mganga tu, nguvu zangu sina uwezo wa kuingiliana na jini.
Sawa? Jini ana uwezo wa ziada tofauti na mimi. Alafu sikiza nikwambie kitu usichokielewa wewe. Mimi sina uwezo wote wa kumsaidia rafiki yako. Usinilazimishe nifanye kitu nisichokiweza. Sawa?
Sikiza kaka, nikwambie. Naona vile nakubembeleza sana. Sasa wewe umekataa kuwasaidia, mimi nitawasaidia kivyovyote vile. Wewe baki hivyo na nguvu zako, unashindwa kutumia watu ambao wana hatia wanataka kwenda kuteketea. Wewe una nguvu.
Paka paka, pusi pusi, panya panya, tulia wewe. Mna nguvu kiasi gani? Ushakuwa mganga mkubwa, si ndo manake? Una uwezo wa kufanya lolote lile unalotaka. Sikiliza, huko unapokwenda litakalo kutokea lolote, usije ukaniomba msaada.
Sikiliza kaka, nimechoshwa. Mimi Sumi nitaenda kumsaidia rafiki yangu Sona, na siku nitakayofanikiwa usije ukaniuliza sijui.
Ushakuwa sungula sasa. Meno yamepotea kushoto kulia hayaonekani. Hivyo una uwezo wa kutafuna chochote unachokiona kipo mbele yako, si ndo manake? Sumi, huu ni mzizi wa mpingo. Haupoteagi rangi hata siku moja. Ukiona umepotea rangi basi umehamishwa ardhi. Hivyo sasa unachotaka kuenda nenda.
Naye Dadio.
Hii mitoto 2000 sijui mitoto gani? Ukitoa 0 0 0 2 ukitoa moja, moja ukitoa moja inabaki sifuri. Ni sifuri tupu mitoto 2000. Na ukifa usirudi huku kwa sababu jeneza lako halina hata msaada kwangu hapa. Ala.
Karibu.
Chiku, mama nimemkuta.
Hapana, mama hayupo, ametoka mara moja.
Ah. Ametoka mara moja anarudi au amesafiri?
Ametoka, kuna sema ameelekea lakini anarudi.
Okay. Basi hapa nilipita tu mara moja, ila kuna mzigo wake nimemletea. Utamuhifadhia.
Ah, sawa.
Haya, mzigo wake wapi?
Haya.
Mimi naenda.
Wewe. Amefuata nini pa?
Amekuja tu kuleta mzigo wa mama huu.
Na amekwambia nini?
Hakuniambia kitu chochote. Ameniuliza tu kwamba mama yupo. Nikamwambia hayupo, akanigia mzigo wake unimwekee.
Sawa. Twende ndani.